Serikali ya Rais William Ruto kwa mara nyingine tena imepata pigo baada ya Mahakama Kuu jijini Nairobi kupiga breki kwa muda uamuzi wa kuwasajili watu na uzinduzi wa vitambulisho vipya vya kidijitali. Katika uamuzi wake leo, Jaji John Chigiti ameizuia Wizara ya Mambo ya Ndani kutekeleza uamuzi wa serikali wa kuanzisha au kufanyia majaribio Maisha Namba, ikiwemo utoaji wa kadi za dijitali, kitambulisho cha kidijitali, kitambulisho cha kipekee cha kibinafsi na sajili kuu ya kitaifa ya idadi ya watu kabla na bila ya tathmini ya athari ya ulinzi wa data kwa mujibu wa kifungu cha 31 cha sheria ya ulinzi wa data. Maisha Namba inakusudia kuchukua nafasi ya jaribio lililokwama la kusambaza huduma namba. Kama ilivyo kwa huduma namba, Maisha Namba inahitaji Mkenya kutoa taarifa za wasifu na data ya kibinafsi, ikiwa ni pamoja na tarehe ya kuzaliwa, jinsia, sura ya uso, maelezo ya wazazi na mawasiliano. Hatua ya mahakama inafuatia kesi iliyowasilishwa na taasisi ya katiba kutaka uzinduzi huo usitishwe, ukitaja kukosekana kwa mfumo madhubuti wa kisheria wa kuidhinisha vitambulisho hivyo vipya vya kidijitali. Pigo hili ni la tatu kutoka mahakamani katika siku za hivi majuzi kwa uongozi wa Rais Ruto. Wiki jana, mahakama iliamuru kwamba ushuru wa asilimia 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni haramu, lakini ikaagiza kwamba utaendelea kutozwa hadi Januari mwakani kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jumatatu wiki hii, mahakama iliagiza mchakato wa kubinafsishwa kwa taasisi na mashirika ya serikali usitishwe katika kesi ambayo iliwasilishwa na Raila Odinga kupitia chama chake cha ODM. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.